Leo hapa Cheni TV tumeona tuseme na wewe kuhusu jinsi urithi wa mali unavyoweza kugombanisha ndugu na ni nini kifanyike ili ndugu wasigombane. Tunasema na wewe kwa sababu urithi ni jambo linalotugusa watu wengi sana, na kama tujuavyo, uhai ni zawadi, lakini kifo ni ahadi. Tutakufa tu na pia tutafiwa, tunapenda hatupendi, yatatutokea. Na ukitaka ndugu zako wasigombane sababu ya mali unayoacha, basi andika wosia au kula mali yote kabla hujafa. Marehemu akifariki hajaacha mali, tunalia. Msiba ukiisha tunapendana zaidi na tunatawanyika bila shari. Lakini marehemu aliacha mali, wakati mwingine anatuachia mitihani jamani. Saa ingine unaweza ukajuta kwa nini marehemu aliacha mali. Utaona mtu anafariki kabla hajazikwa au baada ya mazishi, kunatokea majanga makubwa sana kwenye familia anayoiacha. Ukiuliza nini, utasikia kisa ni urithi. Sasa leo Cheni TV inakuambia hata wewe unaweza kupata urithi kwa amani kabisa endapo utafiwa, alimradi tu uwe ni mrithi halali. Mfarakano wa familia kuhusu mali unasababishwa na kutokuwa na ufahamu kuhusu taratibu za kupata urithi. Kwanza kabisa tunasema wosia ni kitu cha muhimu sana. Mara nyingi marehemu asipoacha wosia unaoeleza wazi ni nani mrithi wa mali zake, mtafaruku mkubwa sana unaweza kutokea kati ya ndugu zake. Kwa mfano, unaweza kukuta mjane au mgane wa marehemu anagombana na ndugu za marehemu, watoto na ndugu za marehemu wanagombana, wazazi wa marehemu na mjane au mgane wa marehemu wanagombana, watoto wa marehemu na watoto wenzao pia wakati mwingine wanagombea mali. Watoto wa nje ya ndoa ya marehemu wanaweza kugombana na waliopo ndani ya ndoa. Wake za marehemu pia, kama alikuwa ameoa zaidi ya mke mmoja, ugomvi huo unakuwa mkubwa sana, na wengine wengi. Ukiuliza hawa watu kwa nini wanagombana, utaambiwa tatizo ni urithi. Wakati mwingine unakuta watu wanaulizia urithi wa marehemu kwa sababu amekufa, lakini hawajui maana halisi ya urithi ni nini. Hebu tupitie kipindi hichi kujiuliza, urithi ni kitu gani? Kisheria, urithi ni mali iliyoachwa na marehemu kwa ajili ya kurithiwa na warithi wake halali. Nje ya hapo, hiyo haiwi urithi, kwa sababu uhalali ndio unaosababisha hiki kitu kionekane kwamba ni urithi kisheria. Na warithi halali wa marehemu ni kina nani? Sheria inatuambia ni wale tu ambao wanatambulikana kisheria kwamba wanaweza kuwa warithi wa marehemu. Na hapa Tanzania kuna sheria maalum ambazo zimeweka wazi taratibu zinazoongoza juu ya kitakachofanyika kuhusu mali anazoacha marehemu. Na mwongozo upo kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, ukusanyaji wa mali. Sheria inaweka wazi kabisa hizi mali zitakusanywa namna gani. Uangalizi wa mali zilizoachwa, usimamizi wa mali kabla hazijaanza kurithiwa, nani anasimamia na anasimamia kwa namna gani. Ugawaji wa mali za marehemu, sheria iko wazi, inasema mali hii itagawanywa namna gani. Umiliki wa mali za marehemu pia unatajwa kisheria. Kulipa madeni yaliyoachwa na marehemu wakati wa uhai wake. Hapa ndio mtihani unapokuja. Wakati mwingine mtu anafariki, tunafikiri kwamba tunarithi mali alizoacha tu. Hapana, watu wanaacha madeni. Tunatakiwa kurithi haya madeni, na tunapoongea madeni, sio madeni ya marehemu baada ya kufa. Marehemu alipata madeni kabla ya kifo chake. Haya pia yanaingia sehemu ya urithi, na warithi wake ndio wanaopaswa kuyalipa yale madeni. Na pia gharama zinazotokana na mazishi yake. Sheria inaweka wazi Kwamba gharama za marehemu wakati wa maziko zinalipiwaje kisheria kama sehemu ya urithi wake. Kwa hiyo hizi sheria zinazotupa ufahamu kuwa nani ni mrithi halali wa mali za marehemu na jinsi gani urithi au wosia au mirathi inapaswa kusimamiwa zinaendeshwa katika misingi ya kiserikali, kimila na kwa dini ya Kiislamu. Na hapa ninaongelea katika mazingira ya Kitanzania. Sasa kipindi kinachofuata hapa Cheni TV kitatoa ufafanuzi wa jinsi ya usimamizi wa urithi unavyopaswa kufanywa kisheria ndani ya misingi tuliyoitaja hapo juu. Inamaanisha kwamba misingi ya kimila, kidini ya Kiislamu na kiserikali. Na hii itasaidia sana pasije kuwa na mtu ambaye ataonewa kwa kupoteza urithi wake, na ni kwa sababu tu ya kutokujua kwamba kisheria anastahili haki gani au anastahili kufuata taratibu gani ili aweze kupata mali zake. Sisi tunawapenda sana na tunaiangalia jamii kwa upana wake, tunayafahamu matatizo yanayotuzunguka. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwapa mawazo ambayo tunayaona katika sheria. Tunaweza tusiwe wataalamu wa sheria, lakini tunapenda sana kusoma sheria na kushare na nyinyi mambo ambayo tunayafahamu kutokana na uzoefu. Mimi rafiki yako wananiita Mbibi Mbibi, na nikisema na wewe kupitia hapa Cheni TV, tafadhali tukutane tena katika kipindi kijacho kuhusu swala hili. Asanteni, tutakutana tena katika sehemu ya pili.